Boda zote, hata huko Lungalunga nimeona na Manga ziko hizo vitengo vya kuzuia maradhi kama haya. Kiko hapa.
Na mtazamaji, ni taarifa kutoka kaunti hiyo ya Busia ambapo mwenzangu Grace Ng'ang'a anafuatilia vikao na shughuli za seneti mashinani, na bila shaka tutakuwa tunaungana naye hapo baadaye ili atueleze kile ambacho kinajiri siku ya Jumatano ya leo. Kwingineko ni kwamba bunge la kitaifa limewasilisha rufaa mbele ya mahakama ya juu kupinga uamuzi wa mahakama ya rufaa uliompata naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kutokuwa na mamlaka ya kuhusisha jopo la majaji watatu kusikiliza zaidi ya kesi 40 za kuondolewa mashtaka zilizowasilishwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Wabunge hao walisema kuwa majaji wa mahakama ya rufaa walikiuka sheria. Hata hivyo, kesi hiyo iliyokuwa imeratibiwa kusikilizwa hapo jana iliahirishwa hadi Disemba 16 mwaka huu 2025. Kwingineko, chama cha wazazi na walimu PTA wa shule ya sekondari ya wavulana ya Litein sasa kinatishia kushtaki usimamizi wa shule kwa masharti na faini ya shilingi milioni 69 waliotozwa wanafunzi pamoja na wazazi. Mwanahabari wetu Catherine Muraget na mseto wa taarifa zilizojiri mahakamani.
Jopo la majaji watatu katika mahakama ya juu limeahirisha kusikilizwa kwa kesi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua hadi Disemba 16 mwaka 2025 kusubiri matokeo ya rufaa mbili zilizowasilishwa, moja katika mahakama ya juu na wabunge na nyingine katika mahakama ya rufaa na mwakilishi wa wanawake wa Kirinyaga. Haya yalifuatia ombi la Gachagua na walalamishi wengine 44 walioitaka mahakama iondoe tarehe za awali za kusikilizwa kwa kesi hiyo ambayo ilikuwa tarehe 23 na 24 Oktoba mwaka 2025 baada ya kubainika kuwa rufaa mbili tofauti zilikuwa zimewasilishwa katika mahakama za rufaa.
On the issue of compliance, we have noted that some of the respondents have complied, yet some are yet to comply with our directions. There is urgent need for this court to be able to manage this case, and as such, the respondents who are yet to respond to the amended petition shall do so within the next 7 days.
Kwingineko, jaji wa mahakama ya juu Bahati Mwamuye amemtaka katibu mkuu wa huduma za urekebishaji Dr. Salome Muhia afike binafsi mbele yake Oktoba 17 kuelezea ni kwa nini ameshindwa kutii amri ya mahakama iliyotolewa Septemba 8 iliyoagiza serikali kulipa bili ya kimatibabu ya shilingi milioni 12 inayodaiwa na hospitali ya rufaa ya kaunti ya Mbagathi kwa ajili ya kuwatibu wafungwa. Haya yanajiri kufuatia hospitali hiyo kusimamisha huduma za matibabu kwa wafungwa na washukiwa mnamo Agosti 4 mwaka 2025 kutokana na kutolipwa. Tukisalia mahakamani, chama cha wazazi walimu yani PTA wa shule ya upili ya Litein Boys sasa kinatishia kushtaki usimamizi wa shule kwa masharti na faini waliotozwa mwanafunzi na wazazi. Wazazi wa wanafunzi waliombwa kulipa shilingi milioni 69 kukarabati uharibifu kufuatia mgomo wa wanafunzi uliosababisha uharibifu shuleni humo. Hii ina maana kwamba kila mzazi atalazimika kulipa shilingi 49,699 kwa ajili ya ujenzi. Machafuko hayo yalizuka huku wanafunzi wakiripotiwa kuharibu mali ya shule yakiwemo madirisha ya mabweni, madarasa, madawati, vitabu na taa kadhaa.
We shall be seeking for protection by the court through issuance of the orders that then we have to cushion Litein High School parents from being subjected to arbitrariness. And that is why we are standing with the school. In as much as they gave us instructions to proceed and file suit, we shall stand with them for purposes of seeing that justice is served, and that justice is going to be served from the chambers or from the emblem of the judiciary.
Na hatimaye mahakama ya Narok ilimnyima dhamana mwanamume anayeshtakiwa kwa kumshambulia kwa fujo afisa wa polisi wakati wa maandamano ya ghasia mapema mwaka huu, kisa ambacho kilimwacha afisa huyo kulemazwa kabisa. Peter Memusi alifikishwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama kuu ya Narok George Sagero, ambapo alishtakiwa kwa makosa 6 ya uhalifu yaliyotokana na makabiliano makali na polisi Januari 17 mwaka huu.
Katika kituo cha biashara cha duka moja kando ya barabara ya Narok Mai Mahiu. Catherine Imuragit, KTN.
Bado tukiendelea mtazamaji, kaunti ya Migori.